Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala Kuu Dodoma, katika kesi ya ACT Wazalendo na Ndugu Luhaga Mpina dhidi ya Tume ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali imetoa uamuzi muhimu tarehe 28 Agosti mwaka 2025 kuhusiana na madai ya ukiukwaji wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea wa urais uliofanyika Agosti 27 mwaka 2025. Muda wa kujibu. Mahakama imeipa serikali muda wa siku 5 pekee kujibu madai yaliyowasilishwa na ACT Wazalendo na Ndugu Luhaga Mpina. Ombi la upande wa serikali la kuongezewa siku 14 kwa ajili ya kuwasilisha majibu limekataliwa. Mahakama imetamka kuwa licha ya zoezi la uteuzi kumalizika jana tarehe 27 Agosti mwaka 2025, endapo itajiridhisha kuwa tume ya uchaguzi ilikiuka katiba, sheria na kanuni katika kumzuia Ndugu Luhaga Mpina kurejesha fomu, haitasita kutoa amri ya kumpa fursa ya kurejesha fomu na kuteuliwa kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuzingatia kuwa shauri hili lina maslahi mapana katika taifa na umma, mahakama imetoa maagizo kwamba kesi itatajwa na kuanza kusikilizwa kwa njia ya mtandao tarehe 3 Septemba mwaka huu saa 3 asubuhi. Wananchi wote wamekaribishwa kufuatilia mwenendo wa kesi kupitia link itakayowekwa na mahakama. Imetolewa na ofisa mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Agosti 28 mwaka 2025.